Tunu anasema basi haya nayakumbuka sana katika safari yangu ya maisha. Usiku huu nikiwa niko peke yangu, ndio niko peke yangu, lakini Jonathan aliendelea kuchati na mimi. Tulichati mambo mengi sana sana, na hata ikawa siku nyingine ambayo mimi nimelala katika hii hoteli, ikawa ni siku ya pili. Nimefika siku ya kwanza tulikuwa na Jonathan, na siku ya palipambazuka kaniletea huyu mtaalam na nikalala tena, kwa nikaamka ikawa ni siku tena nyingine. Na Jonathan alikuja mapema sana, alikuja mapema sana na kutamani kunijulia hali yangu. Mimi ni mzima wa afya, nimeamka vizuri sana, ndio naendelea vizuri sana, na namna ambavyo nililala vizuri. Kwa hiyo hata alivyonipigia ile usiku sikusikia simu yake, na akaniambia naona unaendelea vizuri. Nilimwambia naendelea vizuri, ninajisikia vizuri. Basi tulikaa na kuendelea kufurahia siku yetu hii nzuri, na Jonathan aliniambia, Tunu, ninafurahi kwa sababu naona sasa hivi tabasamu lako, kitu ambacho ni muhimu sana katika maisha ambayo tunaishi. Ninafurahi kukuona hivyo. Nikamwambia asante, hata hivyo nakushukuru sana, nakushukuru sana. Nimekuwa na muda pia wa kutafakari mambo mengi pia, lakini yote ni mema. Akaniambia umetafakari nini? Nikamwambia Jonathan, umekuwa mwema kwangu sana. Naweza nikakiri kwamba umekuwa mwema kwenye maisha yangu, sijawahi kukutana na mtu kama wewe. Na mimi nimejifikiria kwa akili zangu timamu, nimeona nitakuwa sio mwema nami pia kwako kama sitashare haya ambayo nimefikiria, nikaona ni mema sana kwa pande zote sisi wawili. Akaniambia ni kitu gani? Nikamwambia upendo ulionipa unanitosha, mpaka hapo umenisaidia sana. Unaweza ukaona kama ni kitu kidogo, lakini kwangu ni kikubwa sana. Unanitosha nao niko okay. Na nikwambie mimi niko sawa, nataka nirudi nyumbani, nataka niendelee na maisha mengine, nataka niendelee na kazi, nataka niendelee na maisha mengine. Naomba nisifunge maisha yako, yani kwa amani kabisa. Nilikupenda, ninakupenda, lakini najisikia ndani ya moyo wangu kukutakia baraka na Mungu akukutanishe na mwanamke sahihi kwenye maisha yako. Na sizungumzi hivyo eti kwa sababu ninajisikia vibaya, nina hasira, yani vyovyote unavyoweza waza, lakini kwa moyo wa dhati kabisa. Akaniambia kwa nini unaniambia hivyo? Nikamwambia najisikia kusema hivyo, ninasikia amani kukwambia hayo. Yani mimi naamini Mungu alitukutanisha kwa kusudi. Halikuwa kusudi la mke na mume, ilikuwa kusudi marafiki wafao kama ndugu. Akaniambia no, lakini haya mambo mimi nilikwambia tutaongea na tutaongea mimi na wewe. Sasa hivi unaweza ukawaza hivyo, lakini naamini bado unatakiwa kupata muda wa kutafakari sana. Nikamwambia hapana, yani mimi niko sawa kwa sababu moyo wangu una amani, inatosha kabisa. Mimi nilimwambia Jonathan awe huru, yani amenisamehe ni kweli, lakini siwezi nikamshikilia. Anaweza akawa na mwanamke mwingine mwema, mrembo, mzuri, mwenye afya na wakaishi maisha ya amani. Mimi nilimwambia hivyo Jonathan, na nilimwambia kwa kumaanisha, lakini Jonathan alipokea kama nimefanya maamuzi haraka sana, na nini kimenisukuma mimi kusema hivyo, na kwa sababu alikuwa anatamani tungepata muda zaidi tuweze kujadili hilo. Lakini mimi ninavyomjua Jonathan kwa moyo wake, anaweza akaendelea kunientertain, kunifariji, lakini hakuna kitu kama hicho kabisa. Nimepima kwa ufahamu wangu, kwa uelewa wangu, sitaki kuendelea kuentertain hivyo vitu sasa hivi. Yani mimi nataka nianze maisha mapya. Aliniambia tuyaache hayo kwa sasa hivi, tuyaache hayo, tujadili mambo mengine. Nikamwambia natamani kurudi nyumbani. Akasema basi ungepumzika leo leo. Nikamwambia hapana, hapana, na nirudishe tu nyumbani, mimi niko sawa. Aliniitikia akaniambia sawa, Na aliniambia ulimcheki yule mama, yule daktari? Nikamwambia hapana, ila nitamcheki, lakini niko sawa. Tulikaa tukafurahia kwa mengi, lakini kweli Jonathan alinichukua na kunirudisha mimi moja kwa moja mpaka nyumbani. Ndugu zangu walinipokea, na hata nilimwambia ndugu zangu, naombeni mnisamee sana, mnisamee sana. Nimekuwa katika kipindi ambacho siwezi hata kuelezea mengi. Najua mnataka kujua mengi, lakini wakati sahihi nitaeleza yote, ila nawashukuruni sana mimi, lakini niko sawa. Nataka nirudi kwenye maisha yangu ya kawaida, nataka nirudi kufanya kazi yangu kawaida, nataka kuruhusu maisha mengine yaendelee. Lakini siku sita niliwaambia ukweli kwamba nimeamua kumwambia Jonathan na kumpa uhuru wa maisha yake, na tubaki kama marafiki ambao Mungu alitukutanisha kwa kusudi la kusapotiana na kutiana moyo kama hivi ambavyo amekuwa mwema kwangu. Lakini nyumbani hapa wakaniambia umeamua wewe, lakini yeye anasemaje? Yeye je anasemaje? Ukimhoji yeye anakwambiaje? Nikauliza, unadhani anaweza akaniambiaje? Hapana, hata hivyo mimi siko tayari tena. Kwa nini Tunu? Kwa nini Tunu? Kwa nini usimsikilize anasemaje? Akasema hapana, hata mimi pia nimeamua kuwa na maisha mengine, nimekubali, na huo ni muujiza naona Mungu amenipa, kwa sababu nimesikia amani katika maamuzi ambayo nimeyafanya. Siwezi nikamweka kijana wa watu hapo, hapana. Najua itakuwa ni vita pia kwa upande wa familia na vitu kama hivyo, na mimi nahitaji sasa amani hii ambayo nimeipata iendelee kudumu ndani yangu. Vizuri basi kuyafikiria haya mambo taratibu, upate muda wa kufikiria pia hayo. Nikamwambia ya, ni kweli, ni kweli, lakini sidhani kama naweza nikawaza tofauti na haya, maana haya yananipa amani. Tunu anasema basi tangu siku hiyo nilivyojisikia amani moyoni mwangu kumwachilia Jonathan, nilimaanisha kweli. Nilimaanisha kweli. Niliona kama ninamfanyia jambo ambalo sio sawa. Kumbuka dhamira ya kwanza niliyokuwa nayo, huyo kaka mimi sikuwa nimempenda, lakini upendo wake ukanibadilisha moyo wangu, nikaanza kumpenda. Nimempenda lakini nikiwa na tatizo na sijamwambia. Mungu wake ni mkubwa, mambo yamekuwa yalivyokuwa. Sitaki tena kuendelea kuumiza moyo wa huyu kaka. Natamani yani mambo yote yaishe, yani mambo yaishe na amani itawale. Tunu anasema Jonathan alikuja nyumbani mara nyingi, mara nyingi, akitaka tukae tuongee, anitoe out, anipeleke kwa yule daktari. Tumeshaenda mara nyingi kwa daktari, ameendelea kuzungumza na mimi sana, na nyakati hizo zote Jonathan hakuwahi kuniambia neno lolote. Yani toka mimi nilivyomwambia yale maamuzi yangu yale ya mwanzo tukiwa kule hotelini, hakuwahi kugusia hiyo mada, hakuwahi kuniuliza chochote. Yani kuhusu mambo ya mimi na wewe itakuwaje, hazungumzi, hazungumzi, haulizi, hajadili chochote. Yani yeye akikuona atataka kujua kuhusu afya yako, unajisikiaje, tutapiga story nyingine, yani nyingine kabisa. Na hakutaka mimi nionane na mama yake, hakutaka Kevin anitafute, Kevin hajawahi kunitafuta, hakutaka niwasiliane na watu ambao wataniumiza kichwa changu na familia yangu pia. Yani ni kama watu walikuwa anawaambia msimuulize, mwacheni kwanza, mwacheni kwanza. Yani huko niko na ndugu zangu nakwambia hakuna anayeniuliza. Yani hawaniulizi. Yani hebu pata picha yani kwa familia, yani hivi kwa mfano mimi yani nawajua ndugu zangu. Yani kuna muda nilikuwa nasema jamani, hivi wameniacha mimi hivi kweli? Yani maana najua wangenisema jua linazama, jua linachomoza, lakini yani watu wametulia tu wananiangalia, ehe, unajisikiaje? Yani hivyo. Hakuna lawama, hakuna nini. Na watanipikia chakula kizuri, nitakula. Kwa hiyo nikapata muda wa kupumzika sana, lakini pia nilipata muda wa kuzungumza na bosi wangu ambaye namwambia nachukua likizo bila malipo. Anauliza ni nini kimetokea? Kwani kuna issue gani? Kuna business gani unaenda kufanya? Yani nimeamua.
Mimi nimeamua, na kabla ya hapo nilikuwa na excuse nyingi, yani na excuse leo niko kazini, kesho sipo. Halafu hata kazini nagombana sana na wenzangu, yani kidogo nimemfokea huyu, kidogo nimegombana na huyu, kidogo ni mtu ambaye nagombana na watu wengi sana kazini, kitu ambacho mwanzo hakikuwepo. Kwa hiyo nilimtafuta nikamwambia, bosi, sikuwa sawa, sikuwa sawa, na unaona kama niko sawa. Akaniambia nakuelewa, nakuelewa, najua utendaji wako wa kazi. Hata mimi nilifeel kama kuna kitu hakiko sawa, lakini kama uko sawa tunashukuru Mungu. Kwa hiyo yani amani kila sehemu nilikuwa naitengeneza, kwa sababu nilishagombana na watu wengi sana, so kila kitu kilikuwa kiko sawa. Na mimi nilianza kazi, nilirudi zangu kazini, nikaruhusu maisha mengine kabisa. Yani niliamua kuruhusu maisha mengine kabisa. Kuna watu ambao nilikuwa nawasiliana nao hapo mwanzo, karibu asilimia kubwa niliwakansel wote. Kwa mfano watu wa church kule sijui nini, yani wote, yani hawana access ya kunipata tena, hawana access ya kunipata tena, kwa sababu nilichagua kuanza maisha mapya. Nilikuwa na mawasiliano ambayo watu wengi wanayo. Nitazima simu siku ngapi, lakini nikirudi unaweza kukuta message, kukuta nini. Nilivyoamua kuanza maisha mapya, niliamua mpaka kubadilisha na mawasiliano, kwamba sasa nataka kuwasiliana na watu ambao nataka kuwasiliana nao, sio tu mtu aniambie neno la kunichefua. Sina issue naye yoyote. Yani kuna watu wako kwenye simu yangu, nikiangalia sijachat nao muda mrefu, siku tu anaibuka anataka tuwasiliane. No. Kwa hiyo nilikuwa na mawasiliano ambayo mimi ndo naweza nikakupa tukawasiliana. Kwa hiyo watu wengi walikosa access ya kunifikia kutokana na maisha ambayo niliamua kuyachagua. Lakini kitu kingine kikubwa ambacho kilinisumbua sana ni kurudi tena kanisani. Nikajikuta nimekuwa ni kama mpagani, sio kama, ni mpagani. Yani mimi yule ambaye nilikuwa na bidii kwenda kanisani, mimi yule ambaye nilienda hadi kuimba praise team, mimi yule ambaye nilikuwa na ratiba sana za mazoezi. Kwa hiyo ukichunguza kwa wiki naenda kanisani mara ngapi, nilikuwa naenda Jumanne, nilikuwa naenda Jumamosi, unaona, naenda Jumapili. Kwa hiyo na siku tatu za wiki ambazo nakuwemo nyumbani mwa Bwana. Lakini mara ghafla nikachukia kanisa, mara ghafla nikachukia watu walioko kanisani, mara ghafla nikiona simu ya mchungaji sitaki hata kuona, mara ghafla mshirika akinitafuta nasema huyu anataka umbea tu, mbea mkubwa huyu, kwa sababu nilichukia kanisa. Kwa niko tu nyumbani, niko tu nyumbani. Na sikuonana na yule mama, sikuonana na Kevin, sikuonana na yule dada. Yani niko ulimwengu mwingine kabisa, japo tupo katika mji mmoja. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Tunu. Msikilizaji, mapumziko dakika chache, nami narejea hivi punde, nami nitaendelea mbele zaidi kwa kujuza hiki ambacho ndugu yetu anaitwa Tunu akiendelea kushia pamoja nasi katika siku njema ya leo. Ehe, unanisikia vizuri? Kama nilikuwa nahisi kama sauti yangu iko chini. Hapa nasikika, nakuja kugundua sasa hivi. Okay, hapa nasikika. Hapa nasikika bila shaka. Narejea hivi punde. Asante. Tunu anasema nimeamini kuna nafasi ya kuanza maisha mapya. Ndio, inawezekana kuanza maisha mapya. Kama mimi niliweza katika situation ambayo nilikuwa napitia, naamini hata mtu yoyote pia anaweza kaanza. Wapi inategemea tu ni wapi anaanzia. Nikajifunza kuwapa watu nafasi wa kusema nami, inasaidia sana, kwa sababu mimi mwanzo mpya pia imenisaidia na kuwapa watu nafasi ya kuzungumza na mimi, tena hasa wale watu sahihi. Na nikiri tena na tena, huyu daktari amenisaidia sana, amenipa matumaini makubwa sana, amenifanya nione na nafasi ya kuishi maisha tena mazuri na yenye amani, huku nikiwa najitambua. Akiendelea kuniambia ni heri wewe ambao umepima na umejua afya yako, utajua namna gani unapaswa kuishi, utajitunza sana. Hii inadhihirisha kwamba utaishi miaka mingi kuliko yule ambaye hajacheki afya yake, anaishi tu, anakula vyovyote, anaendelea kufanya mambo yoyote tu, hachukui tahadhari yoyote. Lakini wewe unachukua tahadhari kwa sababu unajua afya yako. Kwa hiyo wewe ni shujaa. Mara nyingi aliniambia tena, wewe ni mwanamke shujaa sana. Na yeye pia kuhusu swala la mahusiano alikuwa akiniambia wakati utakapofika sahihi Naamini mtazungumza tena na Jonathan, kwa sababu hata Jonathan yeye anaonekana akizungumza na huyu mama waga hasemi chochote. Yani Jonathan hasemi chochote. Yani hivyo toka nilivyomwambia hasemi. Nakumbuka siku zimesogea, mimi nikiwa nimerudi zangu kazini, naendelea kufanya kazi, simu yangu ina watu wachache, ni Jonathan anayo hii namba, mamake hana, Kevin hana, narudia tena watu wachache kule hawana hii namba. Nina watu wachache wa familia na hata marafiki pia nilichuzi wachache sana, yani wachache ambao unajua hata nikikaa naye ana kitu cha kuniambia. Kwa mfano na rafiki yangu ambaye pia ni daktari yule, nilimwambia namba yangu hii hapo. Yani nimewapa namba ya wachache. Kwa simu yangu mtu mmoja tu ndo ambaye anaipiga mara nyingi. Yani simu ikiita au message ikiingia sana, huyo ni Jonathan. Kwa sababu asubuhi atanipigia, tutaongea, nikifika kazini nitakaa kidogo atanipigia, itafika mchana mchana hivi tena atanipigia, itafika jioni atanipigia, kuna muda ananichukua ananirudisha nyumbani. Kwa hiyo ndo mtu ambaye tunaweza nikasema ananipigia zaidi. Tunu anasema majira hayo, nikiwa katika hayo majira, siku moja Jonathan, hiyo siku sasa Jonathan ananiambia kuna mtu natamani uonane naye. Nikamwambia daktari. Jamani, tuchana kuonana naye. Akaniambia no, mtu mwingine. Nikamwambia huyo atakuwa ni mwanasaikolojia tena. Nikamwambia Jonathan, niko sawa. Niko sawa kabisa. Niko sawa. Akaniambia hata huwezi kumjua, mtu mwingine tu, mgeni tu yani. Nikamwambia unataka kumueleza tena matatizo yangu? Nikamwambia Jonathan, sasa hivi niko sawa. Kuendelea kumwambia watu matatizo yangu ni kuendelea kutangaza matatizo yangu. Hawa wachache wanaojua wabaki hawa hawa. Anacheka anasema hapana, hapana, ni mtu tu mimi nataka ukutane naye ongee naye. Nikamwambia okay, sawa. Kwa tutaonana wapi? Akaniambia wapi tunaweza tukaonana na huyo mtu. Nikamwambia poa. Basi mimi mawazo yangu, kwa sababu Jonathan mara nyingi anapenda sana kuwatumia wataalam. Yaani ni mtu ambaye anaamini sana wataalam. Atasema kwa hili jambo nafikiri huyu ndo anauelewa mpana kwa sababu amesomea hiki kitu. Yaani vitu vingi anapenda kutumia wataalam, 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 anaamini sana katika wataalam. Kwa hiyo nikasema basi huyu atakuwa tuna jambo lake, anataka mtu kunikutanisha naye. Sijui ni masuala gani hayo. Basi siku hiyo tumekutana naye, mimi na yeye, akaniambia mtu anakuja. Anakuja. Nikamwambia nani, si uniambie? Akaniambia utamuona tu. Nikamwambia namjua. Akasema utamuona tu. Basi tukawa hapa tukaagiza chakula tukawa tunakula. Baadaye naona anaongea na simu, akasema naenda kumchukua. Nikamwambia haya. Tunu anasema basi mimi nimekaa hapa nikiwa naendelea kula, naangalia hivi huyo mtu ambaye anakuja naye ni mama. Jamani, aliyetakiwa kuwa mama mkwe wangu. Unakumbuka dakika za mwisho? Unakumbuka dakika za mwisho nilivyokuwa mkavu na kumwambia mama, watu mimi ni wabaya, wananionea wivu, watu mimi wananisingizia mambo mengi kwa ubaya, na nikalia nikalia kweli kweli. Huyu mama katika watu nilikuwa naogopa kuonana nao ni huyu mama. Hata nilikuwa namwambia Jonathan, mimi katika watu naogopa kuonana nao ni mama. Yaani sijui siku nikionana naye sura yangu nitaiweka wapi. Ni ngoja hata sijui nikae miaka mingapi labda anaweza akasahau. Ndo kamleta hapa. Kwani nilikaa, nilisimama haraka. Nilisimama haraka. Mama yule akaja na ni mchambaji mzuri. Nikasema Mungu wangu. Mama akafika pale, mwanangu Tunu. Nikamwambia ndio mama, shikamoo. Naogopa nakwambia hata kumkumbatia, maana hizo ndio zilikuwa salamu zetu, lakini sasa hivi naogopa. Maana nakumbuka sikio mama analia, namweka mkono, akautoa mkono wangu, toa toa, shetani mkubwa wewe, unataka kuniulia mwanangu mimi, unataka kuniulia mwanangu na kuuliza. Na mimi nikawa mpole. Akanisalimia, unaendeleaje? Nikamwambia mama naendelea vizuri. Akaniambia tuketi, maana naona na yeye alinoti kama mimi nimepata woga sana baada ya kumuona kutokana na dakika za mwisho namna ambavyo tulivutana mi kwa maneno ya uongo.
Tunu anasema nikawa tunamwangalia Jonathan, maana yani angeniambia tu ni mama ningejiandaa kisaikolojia, kwa sababu tuliongea na akasema utakuja kumuona baadaye, siku tutapanga tutaenda nyumbani. Kwa hiyo mahali kunileta huku mimi sikuwa na imani kwamba ni mama, kwa sababu mama yuko nyumbani, tungesema twende nyumbani, ningejiandaa kisaikolojia kwamba tunaenda kumuona mama nyumbani. Kamleta mahali ambako sikutarajia. Naanzaje sasa kujieleza? Yani mimi naanzaje? Maana hapa hata kumtazama huyu mama nashindwa kumtazama jamani. Tunu anasema nikabaki tu nimeinama chini. Jonathan akaniambia, umefurahi kumuona mama yako? Niko nimefurahi kumuona mama. Mama akaniuliza, kweli umefurahi kuniona? Nikaambia mama kweli, hasa mbona umeniona hapo na hatujaonana siku nyingi, hata kunikumbatia, kuniambia mama sijakuona siku nyingi. Si ndo kawaida yako wewe, ukiniona unafurahi unanikumbatia, kwa hiyo hata hujanikumbuka. Nikaambia mama nimekukumbuka. Haya, simama simama sasa tukumbatiane. Yani siamini. Nikasema jamani, mi Mungu mbona ananitendea miujiza huyu mama wakusema nataka kumuulia mtoto wake. Nakwambia nikamkumbatia mama mkwe. Sasa nimemkumbatia mama mkwe kwa memory ambazo nilikuwa nazo, namna ambavyo huyu mama toka day one, yani amenipenda sana huyu mama, yani kanipenda toka mara ya kwanza tunaonana akiwa yuko hospitali anaumwa. Ameendelea kuwa rafiki yangu mzuri, namna ambavyo alikuwa anamsifia kijana wake na kumuelezea kijana wake alivyo mwema kabla hata mimi sijamuona, akisema na kijana wangu huyo ni mtulivu mwema, moyo wake ni moyo wa ajabu sana. Yani sasa kijana wangu sitakagi apate shida kwa sababu moyo wake moyo wa tofauti sana. Leo mimi ndio yule ambaye nilikuwa naenda kuwa na mahusiano bila kumueleza na maambukiza ugonjwa. Kwa hiyo woga ulikuwa mkubwa sana. Lakini huyo mama akaniambia, Tunu, Tunu binti yangu, nilikukumbuka sana. Sasa mimi nikashindwa kujizuia, machozi yakaanza kutoka, nikaanza kulia, nikaambia mama nisamee. Mama nisamee. Sasa sijui ananiona mimi naigiza, maana dakika za mwisho nililia machozi puka puka, na still nilikuwa nadanganya. Lakini sasa hivi ninaizungumza inatoka toka ndani ya moyo kwamba hiki ninachokizungumza nakimaanisha kabisa kwamba ninaomba nisamehewe. Nilimwambia mama naomba unisamehe. Najua inaweza ikawa sio rahisi kuniamini, lakini mama, nazungumza inatoka ndani ya moyo. Naomba mama nisamehe. Yani sikuona kama inatosha tu kuwa nimesimama vile tumekumbatiana, nimesimama kumwambia mama naomba unisamehe, nikainama, yani nikapiga magoti, mama naomba unisamehe. Sikuangalia kwamba tuko location ya namna gani, watu wanaweza kaangalia watu vipi, sikuangalia hicho. Yani huyu mama anisamehe kiukweli, huyu mama anisamehe, maana maneno aliyokuwa ananiambia siku ile, yani Tunu, wewe uje uniulie kijana wangu, kijana wangu ajitunze miaka yote, aje apate magonjwa kwa kupitia wewe ambaye mimi ndo nilikuwa ni kama nimesimama hapa katikati yenu. Yani mimi mama nimletee mtoto wangu magonjwa kwa kupitia mwanamke ambaye nimemwamini. Nilimwambia mama nisamee, nisamee sana. Pia nikupe pole, yani nikupe pole kwa kuumiza moyo wako, lakini mama nisamee sana, maana nimekudisappoint. Sikupaswa kufanya hivi mama, sikupaswa kuwa na hali kama hii mama, lakini sijui nikwambie nini mama. Nikaendelea kulia, mama yule akaniinua, akanikumbatia, akaniambia Tunu, yameisha mwanangu, yameisha, usilie tena, usiugue tena moyoni mwako, yameisha mwanangu. Akanikumbatia, akanibembeleza, tukaketi, akaniambia nyamaza na usilie tena, usilie tena mwanangu, usilie tena, mimi ni mama yako na nimekuja nikwambie mimi wewe ni mwanangu. Sisi ni binadamu, wakati mwingine tunaweza tukaingia kwenye mikwaruzo, kutokuelewana, lakini mioyo yetu inapopoa ni vyema tukatengeneza. Wewe ninachojua ni Mkristo mzuri na mtu ambaye unampenda sana Yesu. Unaona, yani kilichotokea Mungu na atusamee, na mimi nisamee. Kuna neno lolote nilikutamkia binti yangu, na mimi nisamee. Basi Jonathan akasema, Tunu, mama alishafungua malango yake kwako wewe, ana amani na wewe sana. Na hata yeye pia alikuwa ananiambia lini nitamuona Tunu, lini nitamuona Tunu. Yeye mama ndo amekuwa akisema, maana alijaribu kukutafuta Hakupati. Nikamwambia Tunu ameanza maisha mapya na amebadilisha mawasiliano. Na mimi sikutaka kumpa mama namba yako, nilitaka siku nitakapopata muda niwakutanishe, mkutane, muongee kama hivi. Nyinyi marafiki. Kumbuka mimi nimewakuta nyinyi marafiki na inabidi muendeleze urafiki wenu. Basi tu nikawa na tabasamu, niko ni kweli, ni kweli. Mama akaniambia sasa tu uniambie utakuja lini nyumbani tupike tule chakula pamoja. Nikamwambia mama sawa, nitakuja. Nasema moyoni yani hapa tusameheane tu, kusameheana tusameheane, lakini habari za kutoka hapa niende tena kwa nyumbani kwake tukapike, kaka mimi tena sio mkwe wake, nenda huko kufanya nini tena? Tusalimianage tu. Hayo nayawaza tu moyoni mwangu, lakini tulikuwa na muda mzuri sana. Mama alipata pia chakula, tukapiga stori nyingine, hatukuzungumza chochote kwamba haya mambo yote yameisha ya mahusiano na nini na nini na nini, hatukuzungumza. Na mama hakuniuliza swali lolote, ila aliniambia nakupenda sana na tunakupenda. Usikae tena ukawaza, usikae tena ukaumia. Hii ni hali ambayo mtu yote inaweza ikamtokea. Huyu mama ndo anasema hivyo saizi. Yani nikaambia mama ni kweli. Akasema usijisikie vibaya, zingatia tu taratibu za kiafya mwanangu. Watu wanaishi miaka mingi. Huyu mama sasa yeye aliyekuwa anasema uhangaike huko uhangaike, mwisho wa siku mtu upate ugonjwa uje umletee mwanangu. Watu wanaishi miaka mingi mwanangu. Ndio hivyo Jonathan ananiambia amekutafutia madaktari wasikilize wanavyokushauri, yafanyie kazi, endelea kujitunza, rudi madhabahuni kwa Mungu. Jonathan akamwambia mama, yani hapo Tunu ndo kuna shida. Ameacha tena, yani haendi tena kanisani, hafanyi chochote, ni kama moyo wake umepata, kama moyo wake umepata ganzi. Mama akasema naelewa anachokipitia ni kweli, sometimes binadamu unaweza ukajisikia hivyo, lakini Mungu akujalie, akupe nguvu ya kupenda tena kanisa. Maana Mungu amekutendea mengi. Si wewe binti yangu ulikuwa unasema Mungu amekutendea mengi. Basi yale mema mengi alikutendea, basi kumbuka kanisa. Usiache kanisa mwanangu. Nikamwambia asante mama, na mimi nakuahidi mama nitaenda kanisani. Akaniambia wewe si una dhehebu lako wewe? Wewe si una dhehebu? Mama huyo akalitaja. Na ni kweli sisi kwetu tulikuwa na tuna imani yetu, lakini katika kuendelea kutamani kukua kiroho, na mimi vile nilipata uponyaji nikahubiriwa, kwa hiyo nilitoka kwenye ile imani yetu nikaenda ile imani nyingine, na family member wa kwangu wenyewe wanakujaga kunisupport, ndo kama vile kunitia moyo, wanakuja kuniunga mkono, kuna shughuli na nini, lakini wao walibaki kwenye ile imani yetu ya mwanzo. Mama akaniambia embu anza kwenda na familia huko, au mimi niwe nakuja kukuchukua twende kanisani kwetu. Nikamwambia mama sawa, na kuahidi mama nitaanza kwenda. Akaniambia mimi nitakufuatilia au nitakuja kukubeba twende kanisani. Nikamwambia mama sawa. Kwa tulizungumza sana na mama aliondoka peke yake, kwa hiyo mimi nikabaki na Jonathan, na mama alikuwa anamwambia Jonathan anamwambia mama, si unajua siwezi kumwacha mrembo peke yake, au nikampandisha tu usafiri wowote, we mama nenda, mimi mpaka nimrudishe kwanza nyumbani. Mama akasema najua mwanangu, najua mwanangu, haya nyinyi mfikishane huko, ngoja mimi niende. Sijajua wamezungumza nini, lakini mimi picha nilokuwa nayo hawa watu wananifariji. Wananifariji kwa sababu wanajua nina maumivu, wanajua mtoto wao amekuwa source ya maumivu yangu. Kwa hiyo kama ni dawa ambayo wananipa kuniendelea kuniponya moyo wangu, na ndio maana wako close na mimi. Lakini tofauti na hapo, naamini hakuna chochote. Yani hakuna chochote hapa. Na mimi moyo wangu nilishapokea. Hata sasa hivi nikimuona Jonathan, ninamuona Jonathan yani ni mwanaume mwema, mzuri, na heri huyo mwanamke atakayebahatika kuolewa na Jonathan. Lakini mimi naona sifiti hapo. Yani sifiti kuwa mke wa huyu kaka. Haya anatueleza ndugu yetu mpendo wetu rafiki anaitwa Tunu katika siku njema ya leo. Nami bado niko na wewe msikilizaji mpaka saa 2 kamili usiku. Kumbuka nilikwambia tutakuwa tukikamilisha mkasa huu wa ndugu yetu anaitwa Jonathan, ndio, na mdogo mdogo anaitwa Tunu. Kwa nini Jonathan imeniingia kichwani? Anaitwa Tunu, na mdogo mdogo tutakuwa tukielekea kukamilisha mkasa huu. Katika safari yake ya maisha Tunu anasema basi ulikuwa ni mwanzo wa amani pia kwa upande wa mahusiano mazuri kati ya mimi na mama, kwa sababu tulipeana mawasiliano mimi pamoja na yeye, na hata mama akaendelea kunipigia simu kunijulia hali yangu, naendeleaje, ehe, umekula nini? Ehe, nimemtuma Jonathan atakuletea matunda. Kwa hiyo Jonathan akawa ananiletea matunda ambayo mama ameninunulia. Nakumbuka siku moja tulipata nafasi ya kukutana na Jonathan na alikuwa amenifuata kazini. Akaniambia, Tunu, tumekuwa pamoja katika kipindi hiki kigumu ambacho Mungu ameshatuvusha. Nikamwambia ndio. Akasema, kuna siku nilikuambia msamehe sana Kevin, msamehe sana mdogo wangu. Nikamwambia, na nilikujibu kwamba nimeshamsamehe. Akasema najua. Nimeshakuwa nikiongea na Kevin mara nyingi sana. Ndugu yetu mpendo wetu anaitwa Tunu akitueleza haya katika safari yake ya maisha. Tunu anasema haya ni mazungumzo kati ya mimi pamoja na Jonathan, ndio kwa habari ya kumwachilia, kusamehe kile ambacho kusamehe mgogoro kati ya mimi pamoja na Kevin, na nilishawahi kumtamkia mimi nimesamehe, nimesamehe, nimesamehe kabisa. Huwezi kusahau. Yes, huwezi kusahau, yani kwamba hicho kitu hakijatokea kwa sababu matokeo kilichotokea ndo naishi nayo sasa hivi, kwamba mtu aliyonisababishia tatizo ni fulani. Yani siwezi kusahau kwamba ni fulani ndo alinisababishia matatizo, lakini nimemsamehe, sina kinyongo naye tena. Na Jonathan aliniambia msamehe kwa sababu hata yeye pia amekuwa akijisikia hatia. Nikamwambia nilimeshamsamehe mimi. Akaniambia tunaweza tukaonana naye. Nikamwambia mimi kuonana na Kevin? Akasema mtu unamsamehe vipi kwa kukutana naye na hata kuongea naye, hata kushikana mikono inatosha. Yani mimi ni kweli nimesamehe, ni kweli nimesamehe, lakini sikuwa tayari kuonana naye. Jonathan ananiambia basi hujamsamehe. Yani hujamsamehe. Msamaha wa kweli ni kutangaza msamaha. Mtamkie mtu nimekusamehe. Kwa nini unaona kama mzigo kuonana naye? Ina maana ndani ya moyo wako bado una maumivu kuhusu huyo mtu. Lakini Tunu, tumeshaongea sana, hutakiwi kumbebelea mtu kifuani mwako. Aliyekusababisha ukaumia amekusababishia nini? Mungu ndiye yeye anayejua kisasi dhidi ya yule aliyekuumiza. Lakini wewe unatakiwa kuachilia, kusamehe. Kukosa ujasiri wa kumfesi mtu aliyekukosea ina maana hujamsamehe. Na kumsamehe haimaanishi kwamba yule mtu utamrejesha karibu na wewe. Hapana. Ni utamsamehe, atajua umemsamehe, atajua mengine yeye na Mungu wake. Sasa nimekuwa namsikiliza sana Jonathan. Yaani nikiona kama kuna kitu amekuwa kama ana msisitizo, yani amekuwa kama mkali kwa kitu fulani, nakuwa namwambia sawa, sawa, iwe ni masuala ya kiafya, iwe ni masuala ya kiafya, sijui kuna dawa, sijui kuna dawa gani kaniletea nitumie, sijui za virutubisho, sijui nini. Nikianza kuzipinga nasema no, daktari kasema, amesema hiki, basi nasema sawa, hizi nakunywa, nakunywa. Hata kama mimi naona kwamba za umuhimu gani bwana, zina kazi gani hizo, lakini nitakunywa kwa sababu ya Jonathan kaeka msisitizo na anafuatilia pia. Ile dawa ulikunywa, ile dawa ulikunywa, na hata anauliza pia ndugu zangu, vipi kuna dawa fulani hivi amekunywa dawa? Nilimwambia sawa, tunaweza tukaenda kumuona, mimi nimemsamehe, basi tutaenda kumuona vile unavyotaka wewe. Akasema sio unavyotaka mimi, ni wewe unataka kumwambia umemsamehe. Nikamwambia sawa. Tunu anasema basi Jonathan alimtafuta Kevin na Kevin alikuja hapa, na mimi tu nilikuwa nimenyamaza kimya. Yani kusamehe sio kitu rahisi. Mimi nataka kukuambia kusamehe sio kitu rahisi. Yani mimi nimemuona hapa Kevin, yani mdomoni nilikuwa nasema mimi nimemsamehe Kevin, lakini yani nimemuona hapa Kevin. Yani kusamehe sio kitu rahisi. Nataka nikwambie my dear, kumtoa mtu aliyekuumiza kifuani mwako, amekusababishia tatizo na unatembea nalo kila siku na alifanya kwa makusudi, sio kitu rahisi. Na Jonathan akasema, Tunu, Tumeongea sana unajua. Leo Kevin yuko mbele yako. Kevin akasema, Tunu, sisi ni binadamu hatujakamilika. Naomba unisamehe. Naomba unisamehe sana. Yaani wakati anasema naomba unisamehe, kwa sababu kuna kitu ndani yangu najua alifanya kwa makusudi. Yaani kuniambukiza ugonjwa alifanya kwa makusudi, sio kwa bahati mbaya. Mimi nikamwambia, hivi nikuulize Kevin, kwa mfano kama sasa hivi umenufaika na nini baada ya kuniletea tatizo? Yaani umenufaika na kitu gani? Akaniambia, na ndio maana nimekwambia nisamehe, haikuwa dhamira yangu. Nikamwambia ni wewe unavyosema kwamba haikuwa dhamira yako ndio waga unazidi kunipa hasira, kwa sababu kama unataka Mungu akusamehe na wewe sema ukweli. Sio unataka usamehewe kwamba mimi hapa niseme msamaha afu wewe kusema ukweli utaki. Uliniambukiza kwa makusudi. Kwa makusudi ulijua una tatizo. Nikamuuliza, ulikuwa hujui kama una tatizo? Ulikuwa hujui kama una tatizo? Kwa nini ulikuwa unajua una tatizo na tukaenda mpaka room na hukuona umuhimu kama natakiwa nimlinde huyu mtu kama kweli wewe ni mtu mwenye hofu ya Mungu? Kwa hiyo ulinifanyia kwa makusudi kwa sababu ulijua kuna siku tu utakuja kuniomba msamaha na msamaha utapokelewa. Unaniona mimi mtu ambaye nilikuwa nimekwambia nimesamehe, ina maana sijasamehe. Sijasamehe kwa sababu bado nikimuona Kevin uchungu unaamka kwa upya ndani yangu. Jonathan akaniambia, ehe, maliza, ongea. Ongea. Kevin, ungekuwa unajibu, jibu. Hakuna sababu ya kuendelea kuficha. Jibu maswali yanayokuuliza, jibu mambo haya yafike mwisho. Hakuna sababu ya kuendelea kuwa na vita. Tumeshaongea. Kevin akasema, nikwambie kitu Tunu, sijajua nini kilinipata, lakini nilijikuta tu niko hivyo. Yaani nilijikuta niko hivyo. Nikamwambia, ulijikuta uko hivyo vipi? Niko hivyo tu, yani nakuwa sijali. Akipata mtu asipopata, ni hali tu ambayo inikuta naamini ni shetani. Naamini ni shetani kwa sababu sasa hivi mimi naona siwezi kufanya kitu kama hicho kwa mtu. Siwezi kukubali kwenda kushiriki mahusiano na mtu bila kumueleza ukweli au bila kutumia kinga, lakini sikuwa najali lolote. Yaani mwanamke nikikutana naye nakutana naye bila kutumia kinga na simuelezi kuhusu afya yangu, na nilikuwa naona kawaida, atajijua mwenyewe. Nisamehe sana Tunu. Ukisema kwamba nilikuambukiza kwa makusudi siwezi kukataa kwa sababu nilijua afya yangu halafu sikuchukua tahadhari. Ndio hali ambayo nilikuwa nayo, najikuta naona kama ni kawaida, atajijua mwenyewe. Naomba nisamehe sana Tunu. Nisamehe kwanza kwa kuchezea hisia zako, nisamehe sana. Kwa sababu nilijua unanipenda. Nilijua, sio kwamba sikujua. Lakini nisamehe. Tunu anasema mimi nikamwambia Kevin, Kevin, kama kweli wewe unatubu, ulinisababishia tatizo kwa makusudi, umemwomba Mungu akusamehe, kama kweli unaamua kusema mimi nataka nimtumikie Mungu, amua kumtumikia Mungu Kevin. Amua kumtumikia Mungu kweli. Haiwezekani we Kevin unasimama madhabahuni unaimba nyimbo za kuabudu, unaimba mpaka hapo chini mpaka unalia, unapiga na magoti, lakini unaumiza watu wa Mungu, unaumiza washirika wasiokuwa na hatia. Umeumiza pale kanisani wasichana wangapi ambao wameondoka pale na maradhi, wamechukia kanisa kwa ajili yako. Mimi mpaka leo sipendi kanisa. Sipendi kanisa, ambaye nilifurahia ibada, leo sitaki tena ibada. Wewe ndio imekuwa chanzo cha kunifanya niwe hivyo. Umeumiza wasichana wangapi? Ni kwa sababu wewe una muonekano mzuri, kwa sababu una pesa, kwa sababu unavaa vizuri, kwa sababu una sauti nzuri, ukiimba watu wanakupenda, na ndio maana unachukua nafasi kuumiza watu. Angalia machozi ya wanawake wangapi yanakulilia Kevin. Unadhani hayo machozi ya wanawake yanayokulilia, unadhani utakuwa salama? Sawa, mimi naweza nikakusamehe, nikasahau. Vipi mwingine ambaye ana uchungu wa kukutamkia maneno ya laana? Huoni kama ya mambo vitu vinaenda kufunga baraka zako, zinaenda kufunga maisha yako? Nikamwambia Kevin, wewe na marafiki zako, wewe na marafiki zako wale mnaimba praise, Mungu anawaona.
Kama hamtageuka na kutubu kwa kumaanisha, mkaendelea kuwadanganya washirika, mkamdanganya mchungaji, mkadanganya wazee wa kanisa kwamba nyinyi ni vijana smart, mnampenda Mungu, lakini nyuma ya hapo nyinyi ndo wazinzi, nyuma ya hapo nyinyi ndo kuambukiza magonjwa wasichana wa watu na kuwadanganya kuwaoa, nyuma ya hapo nyinyi ndo walevi na mnakunywa pombe, mnalewa huko, mkiamka asubuhi mpo mmenyanyua mikono, mnaanza kuimba nyimbo za kuabudu pale. Kevin alinyamaza kimya. Nilimwambia Jonathan, nikamwambia Jonathan, umenifundisha kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu. Pasipo hicho kitu kunifundisha kwenye maisha yangu, mimi nakwambia ndugu yako nisingemsamehe. Nisingemsamehe, kwa sababu huyu katika watu nawachukia duniani walikuwa top. Yani kwamba niko tayari kufanya chochote kuhakikisha huyu Kevin huyu na yeye aharibikiwe maisha yake, aharibikiwe, ataabike. Lakini mimi natamka leo, nimemsamehe Kevin, nimekusamehe. Najua siwezi kubadilisha chochote kwenye mwili wangu, kwenye afya yangu siwezi kubadilisha. Najua kumbukumbu itabaki kwamba tatizo lilitoka kwako, lakini nimekusamehe Kevin, nimekusamehe. Maana hata mimi Mungu amenisamehe, hata mimi Jonathan amenisamehe. Kwa unapaswa kusamehe na kusamehe, na nakutangazia nimekusamehe. Nenda kaombe msamaha na wasichana wengine ambao Kevin umewaambukiza magonjwa kwa makusudi, maana mioyo yao inalia, mioyo yao inalia. Walikupenda kwa dhati, pengine walijisacrifice kwako kwa vingi, ulitumia upendo wao kuwaumiza. Nenda ukaombe msamaha. Machozi ya mwanadamu sio machozi ya samaki huko, sio machozi ya panya huko au ya nini. Machozi ya mwanadamu ni machozi ya thamani sana. Yanapotoka juu ya mtu ambaye amemuumiza hayawezi kwenda bure. Nakumbuka Jonathan akanikumbatia, akaniambia, kipenzi changu, it's okay, kila kitu kiko sawa sasa, si ndio? Haya, relax, relax, kaa chini, relax. Maana ilifika muda mpaka nikawa nimeinuka hapo, yani kuchamba si kuchamba, kusamehe ndio kusamehe, yani umo umo vimechanganyika. Lakini nikawa nimeongea kile kitu kilikuwa hapa kuhusu Kevin. Kwa vile kuongea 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 nikawa nimemaliza, yani sasa I'm okay. Kevin, nimekusamehe. Kevin aliniambia, Tunu, najua unanijua kwa sehemu kama mimi ni mtu mpuuziaji nini, lakini nataka nikwambie nimepokea msamaha wako kwa kumaanisha sana, na nitafanyia kazi yale yote ulioniambia. Nashukuru sana. Basi tukakaa pale, mimi nikamwambia Jonathan, mimi nataka kuondoka. Akanambia no, tuondoke pamoja. Akamuuliza Kevin, una ratiba? Akasema mimi naenda zangu sehemu. Haya, poa poa. Tukapeana mkono na Kevin. Poa tu, no basi tutazidi kuonana. Nikamwambia poa. Kwa tukaondoka hapa na Jonathan. Jonathan akaniambia, tazama sasa uko huru, moyo wako sasa una amani sasa. Nikamwambia ya, moyo wangu una amani. Huyu Jonathan akaniambia, uliongea sentensi nzuri, tunapaswa kuwasamehe watu waliotukosea, kwa sababu hata sisi pia tunapokosea watu wanatusamehe. Tunapaswa tusameheane. Msamaha, unapotangaza msamaha unaleta nguvu mpya, unakupa matumaini na amani ndani ya moyo. Kwa hiyo kuanzia sasa wewe utakuwa ni mtu mwenye afya njema, mwenye amani ya kweli kutoka ndani ya moyo, maana haujambeba mtu kifuani mwako, sasa uko free. Nikamwambia ni kweli, niko free kabisa. Haya, anatueleza ndugu yetu anaitwa Tunu, na anasema Tunu, Jonathan alinichukua na ilikuwa tunarudi nyumbani, tumefika tukawa tumepaki sehemu, akaniambia Tunu, ni lini utahama nyumbani kwenu au mpaka uolewe? Nikamwambia yeye, ilikuwa ningeolewa ningehama nyumbani. Sasa hivi sijaolewa hapa, naenda wapi sasa? Tabaki tu hapa hapa nyumbani. Akacheka akaniambia, kwa hiyo tumaini la kuolewa limeisha. Kwa nini tumaini la kuolewa limeisha? Nikamwambia sasa atanioa nani? Atanioa nani jamani?
Hata nioa nani? Niliambiwa na rafiki yangu, nikimtajia rafiki yangu kule ambako alikuja kunifuata, nikaambia aliniambia ninaweza nikawa naenda kufuata dawa huku, naweza nikakutana na nanili na mwenzangu mwenye matatizo kama yangu. Akacheka akasema, kwa ndio mnashauriana kwamba mnaweza mkakutana huko nyinyi kwa nyinyi mkapendana. Nikamwambia yeye, sasa hapa sasa hivi atanioa nani? Na mimi au nikutane na mtu nisimwambie ukweli? Hapana. Akaniambia kwa hiyo tumaini la kuolewa limeisha kabisa rafiki yangu. Nikamwambia sasa hivi tu niko kipenzi, najitunza tu sasa hivi. Mambo ya mahusiano naona sio fungu langu kwa kweli. Ngoja tu nitulie. Nikiwa namwambia hivyo, tupo kwenye gari huku nacheka. Akaniambia, Tunu, kuna kitu tu kimoja nimeona nishare na wewe. Hatujaongea muda na sikutaka kuongea hilo. Unajua mimi ni mtu ambaye vitu waga najivipa time sometimes. Kuna kitu natamani tuongee sasa hivi, yani kabla hujashuka hapa. Tunu anasema basi Jonathan alisema na jambo nataka kuongea nami, humsikiliza katika mengi. Amekuwa rafiki yangu mzuri sana, mwema sana. Nikipata stress zozote mtu wa kwanza kumpigia ni yeye. Nitamlalamikia, atamlalamikia, atanishauri fanya hiki hivi. Anajua nikiwa na hasira, nikiwa naongea kwenye simu anajua. Yani amekuwa mtu ambaye ameacha vingi kwa ajili yangu. Anatumia muda mwingi pia kwa ajili yangu. Yani niseme nini, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya huyu mtu. Haya, nilikuwa nawaza kitu, muda wangu umekwisha. Basi tutaonana kesho jamani.